Na mtazamaji, vidokezo hivyo vimetiwa sauti na mwenzangu Ano Dida, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja tuangazie taarifa ambazo zinazidi kuchipuka. Maafisa wa DCI wanaendelea kuongoza shughuli za kubaini miili ya wanafunzi walioangamia katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Kwa sasa mtazamaji, tunajiunga na mwanahabari wa CGTN Enoch Sikolia. Enoch Sikolia, wapo unanipata, hali iko vipi? Asubuhi tulikuwa tumezungumza nawe ukatueleza kwamba shughuli za kuweza kutambua ama kuweza kukagua zile DNA hazikuwa zimeanza. Hivi sasa shughuli ziko vipi na tutarajie kipi katika mkasa huu wa eneo hilo?
Na bila shaka eneo hili bado kungaliko mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwa sasa. Cha kwanza ni kueleza tu ni kwamba familia hasa wazazi wa wanafunzi ambao waliathirika na mkasa wa moto sasa wako ndani ya chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Naromoru, ambapo kwa kwanza tu wanapatiwa wasia na wale wataalam kutoka idara ya watoto wachanga ya idara ya kitaifa na pamoja na shirika la Red Cross. Alafu baada ya hapo bila shaka wataanza kutolewa chembe chembe zile ili uchunguzi uanze rasmi. Kueleza tu kwamba umuhimu wa chembe chembe za DNA kufanyiwa ni kwamba ili kubaini tu kubaini watoto ambao waliweza kufariki pale mili 19 ambayo ilipatikana ndani ya bweni lililoteketea. Na cha msingi ni kwamba chembe chembe hizo zitafanyiwa uchunguzi ili kuhakikisha, ili kuweza kuona iwapo mili hiyo inaambatana ama DNA ya kutoka kwenye mili hiyo inaambatana na chembe chembe ambazo zimetolewa kwa wazazi. Alafu kwa kueleza tu kwamba tukitumia mambo vile yanakwenda kwa kimsingi kulingana na shirika la KEMRI, itachukua kati ya siku 5 hadi siku 10 ili matokeo ya uchunguzi huo yaweze kutolewa. Lakini kwa leo na labda kesho kutakuwa tuna ile shughuli ya kuchukua chembe chembe za DNA. Kumbuka kwamba familia vile nimeelezewa kwamba ni karibu 50 ambazo zimefika hapa. Ukizingatia kwamba wazazi 50 ambao wamefika hapa na mili ni 19, unaona kwamba kinachoangaziwa sana ni kuona iwapo 19 hao wanatoka ama chembe chembe za mili kutoka kwenye mili 19 zinaambatana na familia angalau 19 ambazo zimejiandikisha hapo miongoni mwa familia 50 ambazo zimewasili hapa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Naromoru ama hospitali ya Naromoru. Hivyo ni shughuli ambayo ni muhimu sana saa wakati huu ambapo wazazi wengi wako katika ile hali ya sintofahamu, hawajui, hawaelewi iwapo wanao ni miongoni mwa wale waliofariki ama wale ambao hawajajulikana waliko. Kumbuka serikali inasema kwamba inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba familia hizo zimeungana na wale watoto kama iwapo watapatikana. Na nimeelezwa kwamba hapo jana kulikuwa na baadhi ya watoto ambao waliweza kupatikana. Hatujaelezwa ni watoto wangapi, lakini tumeambiwa kwamba kuna watoto ambao waliweza kupatikana na wataweza kuunganishwa na familia zao. Hivyo tu ni kueleza kwamba serikali inafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba mili hiyo imetambulika. Miongoni mwa mambo tu mengi ambayo yanafanyika, kuna uchunguzi wa kubaini kile ambacho kiliweza kusababisha moto huo ambao uliteketeza bweni na kuweza kuangamiza wanafunzi wapatao 21. 19 waliteketea papo hapo na kufariki papo hapo, alafu wawili nao waliweza kufariki wakiwa wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali eneo la Nyeri na Nairobi.
Naam, shukran sana Enoch Sikolia. Mtazamaji, Enoch Sikolia ni mwandishi wa habari kutoka shirika la CGTN akitutaarifu ni yepi yanajiri akiwa amepiga kambi katika eneo la Naromoru Level 4 Hospital ili kuhakikisha tunapata matukio na vilevile matokeo ya masuala ambayo yamefanyika katika eneo hilo, ikizingatiwa kwamba watoto zaidi ya 19 wameweza kufariki dunia, tukisubiri hizo DNA kuchukuliwa na kuweza kuhakikisha familia zinaunganishwa na wapendwa wao kwa ajili ya mazishi. Mtazamaji, tutakuwa tunakujuza mengi zaidi katika taarifa zetu Zijazo. Kwingineko.